Info Channel. Subscribe now.
Asante, asante kwa kutufuatilia Gangana Info Channel. Shukran sana. Subscribe hapo itakuwa poa sana. Na dakika kadhaa hapa na Hemedi Kivuyo. Yes, ni ripota wa habari za michezo kutoka pale ITV na akijulikana kwa nakshi ambazo anaziweka kwenye reporting zake, lakini vile vile kwa sasa amekuja kwenye mziki. Yes, mziki wa kugani hivi. Baadaye ndo tutaaga zile mbwembwe, lakini kwa sasa hivi mziki wako ni wa kugani. Umemshirikisha yule Misoji ambaye alikuwa Bongo Star Search.
Misoji Mkwawa.
Ya, lakini wapo ambao tafsiri umepita zile njia za Mrisho Mpoto. Of course si mbaya, lakini kitendo tu cha mtu kukwambia kwamba wewe umeiga, hiyo imekukata ama imekuongeza nguvu zaidi.
Kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri sijakutana na mtu ambaye mpaka sasa ananiambia umeiga, ila wapo watu wananiambia umepita kwenye mshororo ule wa Mrisho Mpoto, na mimi naambia kweli nimepita mshororo ule ule kwa sababu ndiye yeye pekee na anakuza lugha ya Kiswahili. Basi muona tuongeze nguvu hapo hapo, kwa sababu hata Bongo Flava kuna mtu alianza Bongo Flava wale wa zamani, kuna watu wakaendelea nayo wakaja hip hop na kadhalika, sio? Kwa hiyo nafikiri si dhambi.
Wimbo mmoja mwaka mzima kwenye mziki upo ama unakuja tu na bip bip tu?
Na ndio maana nikasema bado sijaingia na miguu yote. Ni kweli kabisa, wimbo mmoja mwaka mzima, sidhani kama una mwaka eh? Kwa sababu nilivyoimba hii haikumaanisha kwamba niliingia kwenye mziki sasa naendelea kufanya mziki. Hasha wakala. Ni kwamba ninautunga mashairi na kuwapa baadhi ya wasanii. Hii nikaamua kuingia mwenyewe kwa msaada wa mtu mmoja anaitwa Abdallah Mandai, akunipa studio yake paka video shooting na vitu kama hivyo. Lakini kutokana na interview zako na watu ninaokutana nao kama wewe, inawezekana soon, kwa lugha ya kigeni nitumie neno soon, kutakuwa na nyingine na nyingine, lakini nitakuwa katika mshororo ule ule ama naam, sitotoka nje hapa.
Mbona umechelewa sana kuingia rasmi kwenye mziki?
Kwa sababu mimi nilidhani kwamba nijikite zaidi kwenye utunzi wa shairi, lakini si kwenda kuhani kuimba mwenyewe. Hata huu wa Mpwa nilikuwa nimeandika mashairi nimpe mtu aimbe, sio? Lakini kutokana na mawazo ya wengi, hebu jaribu na wewe, kwa sababu kama unaweza kutunga, unaweza kuandika, kwa nini usiwe? Na napenda nyimbo hususan muziki ya dance, eh? Na taarab. Sio taarabu hii mipasho ya sasa hivi. Hii kwanza haipaswi kuitwa taarab, inapaswa kuita mipasho tu. Kwa hiyo nikaenda kufanya audio. Audio akatokea tena mtu akaniambia hapana, huyo huyo Abdallah Mandai akaniambia fanya na video. Basi ndio ikawa ya kwanza, lakini kwa sababu nimeona ninakwenda vizuri na support ni kubwa, basi very soon tayari kabisa.
Wewe tunasikia huo hapo wasanii wa muziki wa Bongo Flava wanaofanya vizuri ambao umewatungia mashairi. Ni wakina nani hao?
Wapo baadhi. Ninataka wa kwanza kukiri hilo awe kupitia kwa Khalid Gangana. Sawa eh? Sitaki aende akakiri sehemu nyingine, nitamueleza baada ya interview akutafute, alafu aje akiri katika hii mic. Itakuwa ni vizuri, alafu atasema ni wimbo gani naye akaongezea na ya kwake. Lakini bahati nzuri huwa anasema na appreciate. Ni miongoni mwa wanamuziki wazuri sana, ingawa si neno sahihi sana kuita wanamuziki, sababu wanamuziki ni wale ambao wana drums, wana guitar, ni wasanii. Miongoni mwa wasanii wazuri sana ambao wanajua kupangilia mashairi. Nimempa, lakini naye aliongezea kwake ikawa moja
Na muziki huo ambao ulimpa wewe mashairi yako hayo ulitoka wimbo mzuri na ukafanya vizuri.
sana. Ni wimbo mzuri sana. Mzuri sana. Sana.
Unaweza kuimba wimbo?
Unajua
Unaweza kuimba wimbo? Hata mashairi, hata basi
mimi nakuahidi.
hata zile midundo ile ilivyokuwa vile. Hata usipoweka maneno, weka tu maneno mengine yani.
Mimi nakuahidi.
Mwanaume mwanamke?
Mwanaume, lakini alimpa pia mwanamke. Wako mwanamume, alimshirikisha pia mwanamke.
Kwa hiyo alimshirikisha. Na ni kutoka wapi hao wasanii?
Hapa hapa Tanzania, mmoja kutoka Arusha.
Ngoma ilikuwa kali.
Sana. Au unaifahamu?
Tajie basi Kivuyo.
Nitakutajia, isiwe leo. Mimi nataka waje wataje mwenyewe. Itakuwa vizuri sana. Itakuwa
Kwa nini? Au mmeelewana kutokutaja?
wanasema hivi, ukitoa kushoto kulia isifahamu. Otherwise, labda kulia iseme yenyewe.
Kwa hiyo haina haja ya kutoa. Lakini alikulipa fresh nini? Ama makubaliano yalikuwa fresh?
Alinilipa kwa muda huo, sio kwa muda huo, kwa baadaye, baada ya kuona na yeye ameenda vizuri.
Watu hawaamini kama wewe unatoka Arusha. Lafudhi zako, Kiswahili chako, uliishi wapi sana sana?
Kenya, Na nikasoma kule Arusha, Dar es Salaam kidogo sana. Dar es Salaam nikaja kulowea baada ya kupata kazi huko. Lakini nimeishi Manyara kwa wajomba zangu Katesh kule. Nimeishi Arusha kwa baba yangu na eneo la Turkana kama unaenda Mombasa Kenya. Naam. Lakini mimi ni Arusha 100%. Lafudhi sawa, tunaweza tukamtambua mtu anayetoka Mara kwa lafudhi. Tunaweza kumtambua mtu anayetoka Pwani kwa lafudhi. Lakini inategemea umepita wapi. Kiswahili alibi kimetokana na Kiarabu. Asante, ahsantum. Sawa, salama, salamu na vitu kama hivyo. Pia ukisoma madrasa Kiswahili kinakukaa barabara. Sio?
Kwa dini imelala.
Sio sana, mimi bado mwanagenzi. Bado naendelea kujifunza. Sawa eh? Kwa mantiki hiyo kweli mimi nimetoka Arusha, na kweli kuna watu ukiwaambia mimi nimetoka Arusha wanasema wewe unaficha ulipotoka. Unaficha ulipotoka, wewe hujatoka Arusha. Naambia mimi nimetoka Arusha. Wanasema Zanzibar, labda sijui na Tanga, Mombasa.
Mombasa.
Naam. Kwa mtu mwingine anakuambia kabisa wewe unaficha.
Wewe sio chalia Arusha. Wewe sio chalia Ara, wewe chalia Dar, chalia Pwani.
Mchali wa Hara. Chalia Ngarenaro. Tena nilizaliwa maeneo ya Ngarenaro kabisa, makaburi ya Baniani.
Kweli? Okay.
Ulizia maarufu kabisa makaburi ya Baniani, Ngarenaro, Matejo, kote kule. Ulizia tu Mzee Kivuyo anajulikana sana pale. Na nimesoma shule ya msingi Unga Limited.
Mziki ni uandishi basi.
Maswali yako huwaga magumu. Lakini na majibu yake pia lazima yawe magumu.
Umeacha uandishi?
Sijaacha.
Utaacha?
Nitaendelea.
Utaacha?
Sina jibu la papo kwa papo. Muda utaongea. Muda ni hakimu mzuri sana. Muda ni hakimu mzuri sana. Au unanishauri nini?
Kwa tusubiri muda.
Wewe unaonaje?
Wala wewe Kivuyo. Tupe hata shairi fulani hivi ambao umelitunga huu.
Nikupe ukweli kwamba mpwa hivi juzi tumemzika baba mdogo mbaba, maradhi alimsibu ikawa mwele binti Abani. Si tu dawa, hata chakula hatukumudu kumpa. Mola msamehe baba mdogo madhambi yake ya dhahiri na ya siri. Mpwa ukiwa na nyundo, sio kila tatizo ni msumari, na hatutotamauka.
Mpwa.
Kuna kaukweli fulani kwenye segment.
Na yule ulikuwa unamwimbia ndugu yako kabisa,
Baba mdogo kabisa.
ambaye alikimbia kijiji akaenda zake.
Hapana, hajukimbia. Hii nimeongeza.
Hiyo si alikuwa na, kwa sababu mpwa kuna ile ambayo unamsema tangu aondoke nini, au ulikuwa umezungumzia watu wengi?
Mpwa nilimzungumzia mtu mmoja ambaye alikuwa anatupigania nchi nzima, anatupigania watu wa hali ya chini, watu fulani hajapata haki, anatumia naye sanaa yake. Lakini siku hizi huyo mpwa ameenda kwa wale wale makaburu weusi, anaimba nao wimbo mmoja. Hana wa kutupigania huku. Labda mimi nimekuja nitakuwa mkombozi.
Yayo mpwa unazingua, kwa kifupi imekuwa hivyo. Mpwa ukiifuata kwenye YouTube yake utakutana na video hiyo na akiwa mshirikisha Misoji Nkwabi. Na taka taka bwana, hii Nathan Mpangala.
Nathan Mpangala
Nathan Mpangala alitengeneza hii katuni hii. Bwana, sakata la Haji Manara na mwandishi wa habari. Wewe pia ulipost hii picha, yule wa kike of course, mwandishi wa habari.
yule wa kike.
Likawa mizungumzo, mijadala ilikuwa mengi sana, na wewe uliposti kwenye Instagram yako na wengi wakataka kujua msimamo wako ulikuwa wapi hapa.
Msimamo wangu ulikuwa kuna kutetea wanataaluma.
Aha. Lakini nawe pia ikasemekana kwamba uliwahi kugombana na ama kupishana hivi na Manara hivi. Hiyo ilikuwaje?
I see. Hatujagombana, ni kupishana kauli. Kwa sababu yeye mwandishi, hata Haji ni mwandishi, ni upande wa usemaji. Katika harakati za kusemea klabu yake na kuitetea klabu yake, na sisi katika harakati za kutafuta habari, kumuuliza kitu fulani ili aweze kujibu, tukipeleke kwa umma, unakuta wakati mwingine anaweza akajibu
Pressure.
kwa mihemko, afu baadaye anapoa.
Na kwa nini nyinyi mnauliza maswali ya kukera?
Asidhani kama hakuna swali la kukera. Kama wanavyosema hakuna maswali mabaya, bali
Mbona sasa mtu amelichukua kwa kukera?
kuna majibu mabaya. Hakuna maswali mabaya, kuna majibu mabaya.
Swali pia limekuwa baya, ndio maana mtu amekujibu vibaya.
Kwa mfano alimuuliza vipi? Alimuuliza maswala ya club. Alipaswa, kwa mfano muuliza bana Khalid, muulize habari za channel ya Gangana, atajibu. Lakini mtu akikuuliza kitu
Wewe ulimuuliza habari gani?
mimi hatukutokea kumuuliza swali. Hapana. Kwenye hii kama unazungumzia muktadha huu.
Huo umeshaisha wewe na yeye mgogoro wako.
Masuala ya mitandaoni. Masuala ya mitandaoni, lakini nikiri aliwahi kunikosea akaomba radhi. Hata kama hajaomba radhi, baadaye tulikuja tukaelewana vizuri.
Sisi wote ni wanadamu. Mimi nilimkosea pia. Tena siku za hivi karibuni nimemtaka radhi sana. Naye kwa sababu ni mwanadamu amekubali radhi hiyo.
Kwa hiyo ulikiri kwamba nawe umemkosea.
Naam, kibinadamu, ubinadamu lazima.
Ulikosea.
Hakuna mkamilifu.
Au na wewe ulipata shauku? Na wewe ulipata mhemko?
Bahati mbaya sana. Yeye yule anaweza akakukosea katika hadhira. Mimi naweza kumkosea, tuko wachache tu, labda kuna vigrupu ambayo sio katika hadhira, lakini bado unamwomba radhi. Tofauti na mtu ambaye anakukosea katika hadhira mbele za watu. Wewe Halidi, hey, maneno yasovi kwa nguo. Kwa hiyo nafikiri
Kunahitajika elimu gani hapo kati ya sosi na mwandishi ama jamii na chombo cha habari? Kuna jamii nyingine haitaki kabisa kuonyesha ushirikiano na chombo cha habari, tukiachana na sakata hili, kwa sababu ya kuhofu pengine atatolewa mabaya ama nini nini, lakini kwa upande mwingine chombo cha habari vile vile kinaenda kumuibua mtu na kuonyesha mazuri ya sehemu. Pawe na uhusiano gani hapo?
lazima idara za afisa uhusiano, kwanza public relation yenyewe, kama kweli umesomea, ni kutengeneza mahusiano mazuri, brands. Sawa eh? Niko Gangana Online, lazima kuwe na brand nzuri kutengeneza mahusiano. Wale watoa habari wanapaswa kuwa na mahusiano mazuri na wale ambao wanachukua hizi habari na kwenda kuzisambaza wanapaswa. Kuna kweli kuna maswali magumu, hakuna maswali mabaya, kwamba kwa nini hiki, kama kiko nje ya uwezo wako unasema hiki kiko nje ya uwezo wangu, sawa eh? Tafadhali sana nipe muda ama, lakini si sahihi mimi kulijibu hilo hapa.
Nafasi ya vyombo vya habari kuandika tu kitu ambacho saa nyingine unaona kinamdhalilisha mtu ama kinaenda bomoa taasisi ya mtu fulani. Na waandishi wa habari ndio maana pengine watu wana hofu labda na kuwa wataki.
Kwa sasa hivi kuna wengine ni waandishi, wengine sio waandishi, wanajiita waandishi, sio? Na dunia imebadilika, kuna online nyingi sana, media zimekuwa ni nyingi mno hizi za online. Habari za sasa hivi zinasambaa sana. Kwa unakuta wengine katika ile kuwahi habari, ili yeye awe nayo ile habari, unakuta anafanya tu ahariri, anaipeleka, sawa. Unakuta mtu ambaye hapaswi, ana habari ya kudhalilisha, anapaswa kufichwa uso, yeye ametolewa hadharani. Kwa hiyo ni ile katika kusema online TV wanatafuta viewers, watazamaji wengi, anataka kuwa wa kwanza kupeleka. Sasa unajikuta anatenda dhambi ya taaluma. Anamuita mtu mwizi, jambazi kwenye chombo cha habari kama hiki, sio? Bila yule mtu, chombo pekee cha kuthibitisha huyu ni mwizi ni mahakama, sio? Afadhali kumuita mtu mtuhumiwa, lakini pia ajibu kama ana nafasi hiyo. Kwa nafikiri wengi kwa sasa tunapotoka kutokana na wingi wa online, si dhambi, muhimu sana kuwe na online nyingi, lakini nafikiri tufuate zile taratibu.
Magoli 2-1 Simba hapo imeingia katika hatua ya nusu fainali hapo ya makundi ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ripoti kamili na Hemedi Kivuyo.
Simba maarufu wekundu wa Msimbazi, wenyeji wa mitaa yenye sifa moja tu, naye ni kuwa na pilika pilika nyingi Msimbazi, Dar es Salaam. Simba mnyama mkali tena jabali ya windapo hana huruma. Hii leo kwenye uwanja wenye kumbukumbu nzuri ya Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ikafanya mauaji ya kutisha. Ni baada ya kuwafumua AC Vita mabao 4-0.
Mabao 4-0. Subscribe chama.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.